Alhamdu lilahi dhil jalali wa shari'i lharami walhalali thumma salatu llahi maa salami ala nabi lmustafa ttihami Muhammadin lhadi min aldalali wa afdali sahbi wa khairi ali, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndugu zangu watazamaji, leo tunaingia katika kigawanyo cha mwisho cha funga baada ya kupata zile ambazo zinapendekezwa na zile ambazo zachukiza na nyingine ambazo machukizi yake yanapelekea kwenye uharamu. Sasa tunakwenda kigawanyo cha funga ya haramu, yaani ukifunga ni haramu moja kwa moja, hakuna umakuruhu hapo, moja kwa moja ni haramu. Nazo ni kama ifuatazo: saumu yaumul idi fitran kana au adha, kufunga siku ya Idi ndogo au kubwa. Ukafunga siku ya Idi ndogo, watu wapo katika sherehe ya Idi, wewe ukajitia katika ufungaji, ile Idi ndogo ama Idi kubwa, Idi ile ambayo inatanguliwa na Ramadhani na Idi ile ambayo inatanguliwa na Hija. Basi hizi zote hizi Idi mbili ni haramu kufunga, liqauli Umara radhiyallahu anhu wa qauli ya sahabiyul jalil Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, kasema ya Umar, hadhani yaumani naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an saumihima, siku mbili hizi amekataza Mtume rehma na amani zimwendee kufungwa. Yaumu fitrikum, siku ya kula kwenu kutoka katika Ramadhani, kutoka katika kufunga kwenu. Waliyaumu alladhi taakuluna fihi, na siku ambayo ile ambayo nyewe mnakula, min nusukikum, kunako ibada zenu za hija. Hiyo ni ya kwanza, aina ya kwanza, kufunga siku mbili za Idi, Idi ndogo na Idi kubwa. Ya pili, ayamu tashriqi thalatha, yale masiku ya kukausha nyama matatu baada ya hija, ambayo ni yaumu nahari. Pale sisi tunafunga huku, basi yaumu Arafa ambayo sisi tunafunga, kuna ile yaumu nahari ambayo inafuatana na ayamu tashriqi, masiku matatu ya kukausha nyama. Hayo ni haramu kufunga. Idh arsala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam saihan yasihu fi Mina, kwani Mtume alituma siku hiyo mtangazaji mwenye sauti kali akawa ananadi na kupaza sauti pale Mina akisema, la tasumu hadhihi alayam, haya masiku msiyafunge, fa innaha ayamu akli wa shurbin wa bi'al, haya ni masiku ya kula na kunywa, wa dhikrillah bilafdhin wa dhikrillah, na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatufungi siku hizo ndugu zangu Waislamu. Aina ya tatu, ayamul hedhi wan nifasi, ni haramu kufunga katika masiku ya hedhi. Mama una hedhi ama una damu ile ya uzazi. Idhil ijma ala fasadi sawmi alhaidh, kwani ijma imeketi kwamba haiswihi funga ya mwenye hedhi na mwenye nifasi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume rehma na amani za Allah zimwendee pale aliposema, alaisat idha hadat lam tusalli wala tasum, huyu si yule ambaye akiingia hedhi huyu haswali wala hafungi. Fadhalika min nuqsani diniha, basi hilo ndiyo upungufu wa dini yake mwanamke. Hili lilikuwa ni swali Mtume alitaka kuonyesha kwamba mwanamke ana mapungufu katika dini yake, na yanasababishwa na kuingia kwake hedhi na nifasi, kwa sababu anapoingia ibada ya swala inaanguka kwake. Kwa hiyo ni upungufu wa dini, swala zinaanguka zote na wala hazilipi. Anasema Bibi Aisha, kuna nahidhu ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa twaingia hedhi zama za Mtume rehma na amani za Allah zimwendee. Fakana yaamuruna, na alikuwa anatuamrisha, an naqdiya asiyama, tulipe funga, wala yaamuruna biqadai sala, wala alikuwa hatuamrishi kulipa sala. Alikuwa hawaamrishi wanawake walipe swala, na hii ilikuwa ni samaha ya Uislamu kwa kina mama, maana ingelikuwa malimbikizo ya swala Yangewapa tabu, au kama qala alayhi salatu wassalam. Saumu ya mwisho, saumu lmarid alladhi yakhsha ala nafsihi lhalak, saumu ya mgonjwa ambaye anaumwa sana na anayechelea kwamba akifunga ataangamia, bimaana atakufa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu, liqaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, wala taqtulu anfusakum, msiziue nafsi zenu, innahu kana bikum rahima, Mwenyezi Mungu kwenu ni mwenye huruma. Ndugu zangu, katika eneo hili naomba nilieleweshe vizuri. Mgonjwa akapewa ruhusa aliyekuwa ana maradhi yaliyothibitika, ima kwa tabib au kwa hali halisi kwa yeye mwenyewe anavyojiona kwamba nikifunga nitaathirika, ima maradhi hayatopona ama nitakufa, basi mgonjwa huyu hatakiwi kufunga, badala yake alipe kibaba, kama na uwezo huo wa kulipa kibaba, alipe kibaba. Alaihi an yaftadia bisaumihi bimuddin, atoe fidia kwa funga yake hiyo kibaba. Na haya ndio maelekezo. Sasa ukajitia wewe mcha Mungu sana, potelea mbali, mimi ni mja wa Allah, hata nikifa haina shida, ukafunga ukafa, utakuwa umekufa katika ukafiri na utakwenda motoni. Mwenyezi Mungu yeye ana huruma sana kwa waja wake, ndio maana akatoa ruhusa hii na ofa hii. Kwa hiyo itumike ofa hii katika wagonjwa ambao baadaye watakuwa na mada yao maalum aina ya kutoa ile fidia, na wale wengine ambao hawajiwezi, watu wazima pamoja na wameingizwa hamil, mjamzito na murdha na mnyonyeshaji, wana mada yao ambayo insha Allah tutaendelea kuichuma katika matunda hayo ambayo insha Allah tukifika tutawafikishieni. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.